Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhira wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha fakira.
Hakika Mtume rehma na amani zimfikie yeye amemfundisha Abdullah ibn Abbas, Abdullah mtoto wa Abbas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye. Qala, asema ihfadhullaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, ihfadhullaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidu tajahaka, utamkuta mbele yako, idha saalta, ukiomba, fasalullah, muombe Mwenyezi Mungu.
Madrasatul OMAR BIN KHATAB laqad waqaftu amama wujuhakum munayira liulqiya ilaykum madatul fiqh kaifa al-udhu'i, namna ya kutawadha, anwiya al-udhu'i, na nuia kutawadha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa YUSUF DA-WAA KENYA, karibuni tena katika feedback zetu za dawa. Tuko katika msikiti Omar bin Khattab. Alhamdulillah, tunashukuru kwa yule ambaye amejitolea katika ujenzi wa choo. Ndicho hichi choo ambacho kinakamilika kwa ajili ya kutumika hapa na wanafunzi na ustadhi, na madrasa ndio hii ilishakamilika. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, na nyumba ya mwalimu. Na tunapoingia madrasa utaona kwamba tayari wanafunzi leo wako ndani ya madrasa, kwani shule ishafungwa. Na alhamdulillah wanaendelea na masomo yao. Hii ni neema ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka tu juzi tulifanya mchango kwa ajili ya hii madrasa, na alhamdulillah saa hii tayari madrasa imeanzishwa. So thawabu yule ambaye alichangia na yule alifanya hata dua zishaanza kuingia. Hii ni neema ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Madrasa saa hii wanafunzi tuko na wanafunzi takriban 17 kwa sasa, wengine wameenda ushago na wengine hawajafunga shule bado. Wanaenda tuition huko. So hawa ndio wanapatikana kila siku. Hizi ni neema kwa sababu walikuwa wakisomea sehemu ambayo ilikuwa inaingia maji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Naomba niongee na mmoja wa wanafunzi, atasema jina lake. Unaitwa nani?
Yusuf.
Yusuf, unaonaje hii madarasa?
Iko sawa kabisa, juu maji haiwezi ingia.
Na hapo mbele mlikuwa aje?
Maji ilikuwa inaingia hadi tulikuwa tunaweza kusoma kama siku yenye maji imeingia. Tulikuwa tunaambiwa kama imeingia tunaambiwa turudi kwa nyumba. Kama sikurudi kwa nyumba tunaambiwa tuende kwa msikiti. Tusome kwa msikiti.
Naam. Lakini saa hii nyinyi mmefurahi? Umefurahi kusomea mahala pazuri?
Eh.
Naam, naam. Pia tutaongea na mmoja wa mabinti hapa. Nachagua niongee na huyu binti wa katikati hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Nuru Ali.
Ehe, unaonaje hali ya madarasa?
Kwa sawa, kwa sababu maji haiwezi kaingia kama zamani.
Mbele mlikuwa na pia usafi.
Usafi ilikuwa inagharamika kwa sababu maji ilikuwa inajaa. Kama tunaingia Madina za kuwa kama saa 3 hivi ama saa 4, lakini sasa tunaingia mapema.
Na mlikuwa pia hamna furaha huko chini?
Sio sana, kwa sababu maji kama maji imeingia kwa darasa mwezi amsomi hivyo kama saa hii.
Na saa hii mnafurahia. Mtawaambiaje wale ambao wamesimamia hapa? Waambieni jazakallah.
Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu atawazidishia wema.
Amin, amin. Hawa ni watoto wetu ambao wamekuwa katika madarasa mpaka huko chini kulikuwa na maji sana, na sasa madarasa yenyewe ni nadhifu, smart sana. Mimi mwenyewe naona hali iko shwari. Sijui ustadhi unasemaje?
Mimi sina la ziada la kuongea, ni kwamba kufikia saa hii tuko mahali ambapo kwamba tuko safe, na pia masomo tunasoma vizuri, si kama huko chini ambapo kwamba mvua ilikuwa ikinyesha ilikuwa maji yanajaa. Ni sasa ni tungojee mpaka yakauke. Yakikauka wakirudi katika madrasa wanabidi wasafishe, watoe matope, tuyasafishe kukauka ndio tusome. Lakini huku juu hata mvua ikanyesha hakuna kusafisha, ni kuja na kufagia, kuja mapema kufagia na kuingia kwa madarasa na kuanza masomo na kusoma. Na pia wakitoka wanatoka hali ya kuwa wamekaa mahali pazuri ambapo kwamba kuna hewa safi ambao kwamba pia wanaipata huku juu. Kwa hivyo kufikia saa hii tuko mahali ambapo kwamba ni mahali ambapo ni sahihi, ambapo kwamba pako sawa, na Mungu pia anatujalia kwamba tuko ambapo kwamba tunaelewana na wanafunzi na tunaendelea vizuri. Hizi zote ni shukrani zenu nyinyi ambao kwamba mlishikilia sisi na mkatuongoza na mkatufikisha hapa, na nyinyi ambao kwamba pia mnatusikiliza na mnatuangalia. Mwenyezi Mungu ndiye malipo atawalipa na atawazidishia, na mfanye zaidi ya hili, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba itakuwa ni mwisho wa roho zenu, basi awapatie kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sina la ziada kuongea.
Naam, mimi nilisema siku nitakuja nitataka kusikia wanafunzi hatua ambazo wamepiga kiasi. So leo napenda nisikize baadhi ya wanafunzi wako, tuwajue wamefikia kiwango gani, kama kuna kitu wanashika ama ni hivyo tu kuogelea na maji huko chini. So naomba tuweze kuwasikiza. Naam. Kwanza nadhani utaelekeza tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Basi ndugu zangu, tunaenda kuangalia wanafunzi kile ambacho kwamba wamekibeba kuanzia huko chini na hapa juu. Je, kuna kitu ambacho kwamba wamekichukua? Na kuna picha gani tangu waingie hapa juu, hata kama ni siku kidogo, kuna picha gani ambayo kwamba itaonekana kwa wanafunzi ambao kwamba wamekaa mahali pazuri na pia wao wenyewe watakuwa wanafanya mazuri? Tunaenda moja kwa moja. Kwanza ni tufungue na Qur'ani, kwa maana kila kitu kwanza Qur'ani, tumkaribishe Mwenyezi Mungu kwanza na aya zake, alafu ndo tuendelee. Tutachukua mwanafunzi mwingine, tutachukua mwanafunzi mmoja kuja kutufungulia Qur'ani. Tufungulie na Qur'ani. Unataja jina alafu unatusomea Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Nuru Ali, natoka Madrasatul Umar bin Khattab. Nataka kuwasomea Suratul Qiyama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama. Yawma yas'alu ayyana yawmul qiyama. Fa idha bariqa al-basar
Wa khasafa al-qamar wa jumi'a shamsu wal qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. Kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhir. La tukharrik bihi lisanaka litajala bi. Inna ilayna jam'ahu wa qur'an. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'an. Thumma inna ilayna bayan. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha fakira. Kalla idha balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Aula laka fa'aula thumma aula laka fa'aula. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tutaita mwanafunzi wa pili aje tusomee somo. Omar, nataja jina alafu utuanzie somo ambao kwamba unasoma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Omar Ali, nataka kuwasomea hutuba ya malezi ya watoto. Alhamdulillah, alhamdulillahi na'amihi dhahirati wal batina qadiman wa haditha, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi alladhi saru fi nusrati dinihi sayran hasitha wa ala atba'ihim alladhi waratha ilmihi wal ulama waratha. Amma ba'd, ana tilmidhu fil madrasati Umar bin Khattab, laqad waqaftu amama wujuhakum munayyira liulqiya ilaykum madatu tarbiyatul abnai. Tarbiyatul abnai min dhallatu wasiyatu arjai. Malezi ya watoto ni kama mwamvuli mpana ulio na vipengele vingi, mutakamilatul jawanib, uliokamilika katika kila kipengele. La taktansiru ala janibi duna akhar, havikomei na kipengele kimoja pasi na nyingine. Waruya an nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa na Mtume rehma na amani zimfikie yeye, annahu qala, hakika yeye amesema, la yalqa Allahu subhanahu wa ta'ala, hatakutana na Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka na utukufu wake, ahadun bi dhanbin a'zam, mtu aliye na madhambi kubwa. Wayuqalu, na akasema, ma yataallaqu birijali, yale atakayokuwa kwa mtu, yauma alqiyama, siku ya kiyama, min jahalati ahli, ni kutokamana na ujinga ya watu wake, wa auladihi, na watoto wake, yaquluna, wakisema, ya rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, khudh lana haqqana, tuchukulie sisi haki yetu, min hadha rajul, kwa huyu mtu, fa innahu lam yuallimna umura dinina, hakika yeye hakutufundisha mambo ya dini yetu. Wa min ahimul jawanibi tarbiyatul abnai, na vipengele muhimu zaidi vya kuwalea watoto hawa, hirsu ala taalimihim nafi'a, ni kufanya pupa juu ya kuwafundisha elimu iliyo na manufaa, alladhi, ambayo kwamba tastafidu ilaihim, yatakayofaidisha wao wenyewe, wathamarati salihina, na itakuwa wathamarati salihina, na itakuwa matunda mema, abaim, kwa wazazi wao. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, wa min ahimul ulumi, na kuwa na hamu ya elimu, allati, ambayo kwamba wajibu ala abnai, ni lazima kwa watoto, wajibu ala abnai, ni lazima kwa watoto, Fi taalimihim abai, katika kuwafundisha watoto wao. Aqidatu sahihatu, ni akida iliyo sahihi. Gharsu mahabbatu ubudiyati llahi azza wa jalla fi qulubihim, na kupanda mapenzi ya kumwabudia Allah katika nyoyo zao. Watahdhiruhum minashirki, na kuwatahadharisha wao kutokamana na shirki. Qala taala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh qala Luqman, pindi aliposema Luqmani li abnai, kumwambia mtoto wake, wa huwa yaidhu, wakati anamwedhea yeye, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la tushrik billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka, hakika ya shirki, la dhulman adhim, ni dhulma kubwa. Manhaju nubuwaya, nayo ni njia vile vile, fi taalimihim sighari, nayo ni njia vile vile ya mitume, fi taalimihim sighari, katika kuwafundisha watoto wadogo. Faqad alima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume rehma na amani zimfikie yeye amemfundisha Abdullah ibn Abbas, Abdullah mtoto wa Abbas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye. Qala, asema, ihfadhullaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, ihfadhullaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidu tajahaka, utamkuta mbele yako, idha saalta, ukiomba, fasalullah, muombe Mwenyezi Mungu, wa idha staanta, pindi utakapotaka msaada, fastain billahi, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Alaikum bisunnati, jueni suna zangu, alaikum bil athari, jueni athari zangu, alaikum bil hadith, jueni maneno yangu, la taktubu rai fulan, msiandike rai ya fulan, wa rai fulan, na rai ya fulan, hatta tusama ashabu rai, mpaka mkaitwa watu wa rai. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutamuita mwanafunzi mwingine aje naye atusomee kile ambacho na Hadija. Taja jina, taja jina.
Ismi Hadija. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Hadija Ahmadu warusallim ala rasulillahi karim, amma ba'd. Nanu zuma ana tilmidatu fi madrasat Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amama wujuhakum munayira liulqiya ilaykum madatul fiqh, kaifa al-udhu'i, namna ya kutawada, anwiya al-udhu'i, nanuia kutawada, aksilu kafaya, naosha viganja vyangu vya mkono, talata marat, mara tatu, atamadmadu, nashukutua, wa astanshaku, napandisha maji puani, talata marat, mara tatu, aksilu waji, naosha uso wangu, talata marat, mara tatu, aksilu yadi, naosha mkono wangu, alyumna, wa kulia, thumma rusia, kisha wa kushoto, talata marat, mara tatu, amsau rasi, napanguza kichwa changu, maudhunaiya, pamoja na masikio langu, talata marat, mara tatu, aksilu rijli, naosha mguu wangu, alyumna, wa kulia, thumma alyusra, kisha wa kushoto, talata marat, mara tatu. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
warahmatullahi. Yusuf Idi. Idi, tuje na wewe tusomee, utatusomea nini? Taja jina alafu tusomee, mtu anasomea. Naitwa nani?
Idi.
Toa sauti. Asoma.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi. Mwana pili, tuje tusomee kile ambacho unatusomea.
Ismi Mwanapili Athman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi qail dhalika alkitaba la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wassalatu wassalam ala alqail iqra'ul Qur'an fa innahu yati yawmal qiyamah liashabihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, ana tilmidhatu fi madrasatil Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amama wujuhakum munayyira liulqiya ilaykum madatun tafsirul Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Ya Yahya khudhi alkitaba bikuwa, ewe Yahya kishike kitabu kwa nguvu. Wa atainahu hukma sabiyya, na tukampa hikma angali mdogo. Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya, na tukampa hurma kutoka kwetu na utakaso na akawa mcha Mungu. Wa barran biwalidayhi wa man walam yakun jabbaran asiya, na akawa mwema kwa wazazi wake na wala hakuwa jabari muasi. Wadhkuru fi kitaba Maryam, na umtaje Maryam katika kitabu. Idhin tabadat min ahliha, pale alipojitenga na jamii zake. Makanan sharqiyya, kuelekea upande wa mashariki. Fattakhadhat min dunihi hijaba, basi akaweka pazia ili kujikinga nao. Fa arsalna ilaiha ruhana, nasi tukampelekea roho yetu. Fatamathala laha basharan sawiya, naye akajifananisha kuwa sawia na mtu. Fa innahu qala inni a'udhu birrahman, akasema hakika mimi najilinda kwa mwingi wa rehema. Minka in kunta takiya, aniepushe nawe ikiwa wewe ni mcha Mungu. Qalat innama ana rasuli rabbik, malaika akasema kumwambia hakika mimi nimetumwa na Mola wako mlezi. Liahabalaki ghulaman zakiya, ili nikubashirie tuni ya mwana aliyetakasika. Qala inni lakum lighulamun, akasema ni vipi mimi nitapata mtoto. Walam yamsasni walam aku baghiya, na japo sijaguzwa na mwanadamu yoyote na wala mimi si kahaba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wabarakatuh. Yusuf, njoo tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Yusuf fil madrasati Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amamakum wujuhakum munayira inulqiya ilaykum madatul Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal layli idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yutika rabbuka fatardha alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhailan faada wa wajadaka dhailan faaghna fa ammal yatiman fala taqhar wa amma sa'ilan fala tanhar. Wa adda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Zaitun Athman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi abdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, wa safa Nuhan bi annahu kana shakura, wa safa Ayuban bi annahu kana awaban saghura, wa ja'ala naran bardan ala Ibrahim, wa kanat lahu diya'an wa nura, wa alqa kamisa Yusufa ala wajhihi abihi fartaddan basira, arsala Rasulullah alayhi wasallama bashiran wa nadhira, wa da'iya ila Allah wa sirajan munira, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah bu'itha tauhid kalma wa likalimatu tauhid. Amma ba'd, ana tilmidatu fil madrasati Umar bin Khattab, laqad waqaftu amama wujuhakum munayyira liulqiya ilaykum madatul khutba kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu fi suratul Ahzab, katika sura ya Ahzab, ya ayyuhan nabii, ewe nabii, kul, sema, li azwajika, kuwaambia wake zako, wabanatika, na mabinti zako, wanisailil mu'minin, na wake wa waumini, yudnina alaihinna, wajifunike juu yao, min jalabibihinna, kwa jalbabu zao, dhalika adhna an yu'rafna fala yu'dhaina, hivyo ni karibu zaidi kuweza kutambulika wala wasiudhiwe. Wakana Allahu ghafuran rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Imratu saliha, mke mwema, kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye. Wa an Maadhi bin Jabbar radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Maadhi mtoto wa Jabbar radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, kala, kasema, lau amartu ahadan, lao ningeamrisha yoyote, ayasjudu li ahadi, amsujudie yoyote, li amartu, ningeamrisha, imratu, mke, ayasjudu li zawjiha haqqahu, amsujudie mume wake kutokana na ukubwa wa haki yake. Wala tajidu imratu hilawatul iman, na wala tupata mke ladha ya iman, hata tudi haqqa zawjiha, mpaka aitekeleze haki ya mume. Qala Allahu fi surati Nisa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura ya Nisa, fasalihati, basi wanawake wema, kanitati, na wale wenye kutii waume zao, hafidhati, wanaojihifadhi, lil ghaibi, kwa siri. Qala Ibn Kathir rahmatullah, akasema mwanachuoni Ibn Kathir Mwenyezi Mungu amrehemu, fasalihati, basi wale waliowema kwa wanawake, kanitati, wale wenye kutii waume zao, hafidhati, wanaojihifadhi, lil ghaibi, kasiri. Kala Umar bin Abbas radhiyallahu anhu, amesema Umar bin Abbas radhi Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, wa ghairuhu, na wengineyo, minan nisai, kutokamana na wanawake, kanitati, wanaotii waume zao, hafidhati, wanaojihifadhi, lil ghaibi, hata kama waume zao wako mbali. Kala Ibn Kathir rahmatullah, amesema mwanachuoni Ibn Kathir Mwenyezi Mungu amrehemu, wa ghairahu, na wengineo, ahadan, mmoja, ayi, yani minan nisai, kutokamana na wanawake, hafidhati, wanaojihifadhi, lizaujiki, kwa sababu ya waume zao, wa nafsihi, na nafsi zao, wa malihi, na mali yao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hapa tutajie jina usome, utasomea nini?
Ismi Mwanamisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nahmadu walusalim walusalim ala rasulillahi karim, amma ba'd. Ana tilmidatu fil madrasatul Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amamakum wujuhakum munayyir ilulka ilaikum almadatul hadith. Qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, Al-Islam nadhif, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi kuweni wasafi. Fa innahu la yadkhulul janna, basi kama hatakuwa msafi hataingia peponi, ila nadhif, ila msafi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
warahmatullahi wabarakatuh. Njoo tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah,
Alhamdulillahi abdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, wasafa Nuhan bi annahu kana shakura, wasafa Ayyuban awaban kana sakur, wa alqa qamis wa ja'ala an-nara bardan ala Ibrahim wa kanat lahu tiya'an wa nura, wa alqa qamis Yusuf ala wajhihi abihi fartaddan basira, wa arsala rasulullahi bashiran wa nadhira wa da'iya ila Allah wa sirajan munira. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah bu'itha tauhidu kalima wa kalimatu tauhid. Amma ba'd, ana tilmidatu fi madrasati Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amama wujuhakum munayyira liulqiya ilaykum madatu al-khutba. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa na Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, an Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimfikie yeye, qala, asema tunkihu mraatu, uolewa mke, liarbaati, kwa mambo manne, limaliha, kwa mali zake, wanisabiha, na nasaba zake, wajimaliha, na uzuri wake, wadiniha, na dini yake. Qala Ibni Mulaqan rahmatullah, na akasema mwanachuoni Mulaqan na Mwenyezi Mungu amrehemu, la takhruju mratu, asitoke mke, illa bi khamsati shurut, isipokuwa kwa mambo matano. Awal, ya kwanza, an yakunu dhalika bidharura, iyo kutoka kwake ni kwa dharura. Thania, ya pili, an talbisu adhna thiyabiha, na wala sivae manguo yanaonyesha mapambo yake. Thalith, ya tatu, an la yadhharu alaihim thiyab, na wala sidhihirike juu yake manukato, ama maanaha bukhuri, au mfano wa udi. Rabiu, ya nne, an la takhruju fi sarfaini nahar, na iwe kutoka kwake ni asubuhi na jioni. Khamis, ya tano, antamshi fi tarfi turukat, na atembee pembezoni mwa njia, duna wasatiha, bila kutembea katikati mwa njia, liala fi takhtalitu birrijal, ili asichanganyikane na wanaume. Qala Allah Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati al-Ahzab, katika surati al-Ahzab, wa kurna fi buyutikunna, na mkae katika majumba zenu, wala tabarraji, na wala msidhihirishe tabarraji jahiliya, kama alivyodhihirisha wanawake wa kijahiliya. Man labisa thauban, atakayevaa nguo shuhura ya maarufu, fi dunia, katika dunia, albasa Allah, atamvisha Mwenyezi Mungu thauban, nguo mudhallati, ya udhalili, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ayyuma mraati, mwanamke yeyote, istatarati, atakayejipaka manukato, liajririha. Ayyuma mraati, mwanamke yoyote, istatarati, atakayejipaka manukate, famaratu ala qaumi, na akapita kwa watu, liajririha, na ikabainika harufu yake, wa huwa zinatun, atakuwa amezini. Wa kullu aini, na kila jicho, wa huwa zinatun, atakuwa amezini. Istatarati, jitengeni na wanaume, fa innahu laisa lakun, hamruhusiwi, antakakana tariki, kujitembesha katikati mwa njia, alaikunna, juu yenu, bihaqana tariki, tembeeni pembezoni mwa njia. Kanat imraatu taltasiqu, na alikuwa mwanamke baada ya amri, bijidari, akijishikamanisha na ukuta. Qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Nisa, katika surati Nisa, man ya'mala su'an, atakayefanya tendo la uovu, au yadhuluma nafsi, au aidhulumu nafsi yake, thumma astaghfiru billahi, kisha akataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lajirillahi ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu atampa msamaha na rehema. Qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Nisa, katika surati Nisa, man yaksibu ithman, atakayechuma dhambi, fa innahu yaksibuhu nafsi, basi ameiumiza nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tusomee Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي زيتون في المدرسة العمر بن خطاب. أريد أن أقرأ قرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلنا سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إننا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا وجنات وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليه ظلل وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية عليه من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطاف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم أثيما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد لله وسبحه الليل طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناكم وشددنا أساور من فضة وأكواب من فضة. نحن خلقناكم وشددنا فإذا شئنا بدلنا عليهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في الرحمة والظالمين أعد لهم عذابا أليما. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Warahmatullahi wabarakatuh. Omar, njoo tumalizie na Qurani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqal insan, allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatun wa nakhlu dhatul akmam, wal habbu dhul asfi war rayhan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar, wa khalaqal janna min marijin min nar. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Marajal bahraini yaltaqiyan, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Basi kufikia hapo tutakomea, kwa maana tumeambiwa tu watoto kidogo tu, kuambiwa wote. Wale ambao wamebakia wasijione wanyonge sana, iko siku pia nanyi mtakuja simama msome. Tuombeni Mungu tu, hao ambao wamekuja Mwenyezi Mungu awaeke. Siku nyingine watarudi na nyinyi nanyi mtasimama mtasoma.
Na wale ambao kwamba wamesimama pia nao waweke bidii ili kuwapatia moyo wale ambao kwamba hawakusimama. Kufikia hapa nasitoa shukurani zote kwa nyote ambao kwamba mmesoma hapa. Mwenyezi Mungu awahifadhi na wafungulie zaidi vifua vyenu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Hiyo ni madrasa yetu, madrasa Omar bin Khattab, na hao ni baadhi ya wanafunzi wetu ambao wamekuwa wakitusomea yale ambayo wamekuwa wakijifunza hapa. Tusisahau hii sio madarasa mzee, si ya kitabu. Imeanza juzi tu baada ya sisi kujenga msikiti na tukaanzisha madrasa moja kwa moja. Madrasa ilikuwa huko nyumba za mabati chini ambazo zilikuwa zinanyesha kama nje, watoto walikuwa wanapata dhiki. Pia hata hali ya usafi pale chini ilikuwa ni mtihani. Sasa wako katika madrasa hii ambayo tumeijenga juzi kwa ushirikiano na ndugu zetu Waislamu. Kila aliyeshiriki Mwenyezi Mungu amlipe maradufu, amfungulie milango ya riziki, kama kuna kheri iko mbali amletee karibu. Na bado kuna kibarua kiko mbele yetu, kwa sababu mahala tulipovuja madrasa tunataka kujenga nyumba kadhaa za wakfu pale, na insha Allah msingi wake umekuwa ni ghali zaidi. Tukasema kwanza tusubiri, tutafute tafute pesa tuongelezee ili tuanze msingi rasmi. So bado kazi ipo. Na kwa wanafunzi hapa tunasema mzidi kutia bidii, na vile mtakavyotia bidii ndivyo mtakavyofanikiwa hapa duniani na kesho ahera. Na insha Allah vile tumekuja tumefurahia, nimefurahia, nimeona mumeimprove kutoka pale pa kwanza na sasa mumeimprove sana na mmeongezea masomo yenu, mnazidi kujiongeza na kuwa wakakamuvu na mnakuwa hamna uoga umewatoka katika kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi shukrani zangu za dhati pia na warudishia wanafunzi hao wetu wa madrasa Omar bin Khattab. Na insha Allah kwa vile mimi nimekuja na mimi ndio chairman wa madrasa na chairman wa msikiti katika msikiti huu wa Omar bin Khattab, leo pia nitawazawadi na tutapata kupata biskuti na juisi inshallah, Mungu akipenda tutaweza kufanya mpango, nitatumana zikuje, tuwe pamoja katika kukunywa ama kuoja kidogo breakfast kidogo baada ya muda ambao si mrefu. Kwa hivyo sisi tunawahimiza wanafunzi mzidi kutia bidii, na sisi tutazidi kuwa na nyinyi na tutakuwa na nyinyi, tutasaidiana na wanafunzi hapa wazidi kuelimika. Kwa hivyo ustadh, hapa leo naomba, hatuna wanafunzi wengi hapa, tukipata juice paketi mbili zinakuwa 12 12, paketi mbili, na tupate box ya biscuit kwa ajili ya kutunza watoto wetu. Wamesoma maneno na nimeona kweli wanazidi kuendelea. Sijui Ustadh Said una yapi ya kusema?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pili namwombea rehma na amani zimuendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Langu ni kushukuru kwa Waislamu wote ambao wameshirikiana na sisi ili jambo kama hili liweze kufanikiwa.
Pili, namweka ustadhi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenyu ni yule ambaye anaisoma Qur'ani kisha anaifundisha. Kwa hivyo ustadhi amekuwa katika watu walio bora kwa sababu alisoma hiyo Qur'ani kisha amefundisha watoto wetu, na alhamdulillah watoto wamesoma vizuri na ni picha nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu alipe janna pia nyinyi watoto, semeni amin.
Amin.
Nadhani sitakuwa na mengi ila kuwashukuru nyote wanafunzi, mmefanya bidii tena na mzidi kufanya bidii, na wallahi mtapata matunda hapa duniani na kesho wapi?
Akhera.
Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Kwa hivyo usisahau tuko katika Madrasatul
Omar bin Khattab.
Mnaambiaje Waislamu kule kwa kamera? Jazakallahu Mashallah.
khaira.
Kwa hivyo sina mengi, ni hayo tu Ustadh Yusuf insha Allah.
Pia naona nimeletewa zawadi hapa na ustadh, zawadi ya t-shirt za Omar bin Khattab. Ndio hii kidogo na jipima hapa. Hizi ni zawadi, ukiangalia t-shirt yenyewe imeandikwa Masjid Omar bin Khattab. Ukiangalia upande wa nyuma
Masjid Omar bin Khattab Mukuru kwa Reuben.
Pia kuna mtoto hapa pia amevaa mojawapo.
Kuna msichana pale.
Iko hapa. Ukiangalia ni Madrasatul Omar bin Khattab Mukuru kwa Reuben. Pia unamuona msichana hapa, Madrasatul Omar bin Khattab Mukuru kwa Reuben. Hizi ni zawadi ambazo ni t-shirt wanatengeza ustadhi hapa hapa. Kwa hivyo mimi sina la ziada ila nawaambia afwa wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo wanafunzi tuwe na subira, tutapata biskuti na juisi leo inshallah. Ustadhi ameendea.